Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021 na 2022 wanafunzi wa shule za msingi waliopata ujauzito ni 1554 na katika shule za sekondari ni wanafunzi 7457. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Januari 2023 wanafunzi waliorejea shuleni baada ya kukatiza masomo kwa sababu ya ujauzito na kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ni 1692. Aidha, kwa upande wa shule za msingi, serikali inaendelea kukusanya taarifa za wanafunzi waliorejea shuleni baada ya kukatiza masomo kwa sababu ya ujauzito. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimuulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa sababu zilizopelekea wanafunzi wengi kupata ujauzito wakiwa mashuleni ni mazingira ya ukatili, unyanyasaji na umaskini uliokithiri kwa maeneo wanayoishi. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuwaweka wasichana hao katika shule za mabweni ili waweze kupata kusoma kwa utulivu na kuondokana na mazingira yale? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, agizo la kurejesha wasichana waliopata ujauzito mashuleni linatekelezwa chini ya waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021. Kwa nini sasa serikali isitunge sheria juu ya suala hili ili asije kutokea kiongozi mwingine akataka kubadilisha jambo hili lenye dhamira njema? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake wa kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo na hii ya ujauzito wanarudi shuleni. Lakini nini mikakati ya serikali kwa hivi sasa? Mikakati ya serikali kwa hivi sasa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameridhia ujenzi wa shule 26 za wasichana katika kila mkoa, ambapo ujenzi huu tunajenga kwa awamu. Na tayari ujenzi wa shule 10 tayari umeshaanza kwenye mikoa 10 mbalimbali katika awamu ya kwanza, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata mabweni kwa ajili ya wanafunzi hawa kukaa katika mazingira mazuri na salama ya kujifunza na kusomea. Lakini eneo la pili ni ujenzi wa hosteli kwenye maeneo ambayo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kujenga hosteli kwenye maeneo hayo pamoja na mabweni katika maeneo hayo. Lakini mkakati wa tatu, Mheshimiwa Spika, ni kuanzisha vitengo vya elimu ya unasihi pamoja na ushauri kwenye shule zetu kwa lengo la kuhakikisha kwamba vitendo hivi havijitokezi kwenye maeneo hayo. Na hatua ya mwisho, Mheshimiwa Spika, ni kuchukua hatua kwa wale wote waliothibitika kujihusisha kwa namna moja au nyingine kunyanyasa wanafunzi wetu na kuwakatizia masomo, hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Hiyo ndio mikakati mikubwa ya serikali ili kuhakikisha jambo hili tunakwenda kulikomesha kabisa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili amezungumzia waraka namba 2 wa mwaka 2021. Ni kweli urejeshaji wa wanafunzi katika shule waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ni waraka ambao umetoka mwaka 2021. Na ni mwaka mmoja tu hivi sasa toka waraka huu tuweze kuanza kuutekeleza. Namwomba Mheshimiwa mbunge aridhie, serikali inaendelea kufanya tathmini ya utekelezaji wa waraka huu ili kuweza kubaini changamoto zilizopo, lakini vile vile na mafanikio yaliyopo katika waraka huu. Ikiwa tutaona kwamba kuna haja ya kutengeneza sheria maalum, na kwa vile sasa tunafanya mapitio ya sheria pamoja na sera yetu ya elimu, tunaweza kufanya hivyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge, lakini kwa sababu linahusiana pia na wizara yako na wizara nyingine, tutatamani kujua, si leo kwa sababu ni swala la takwimu. Hizi takwimu ni kubwa sana kwa ujauzito shule za msingi, lakini pia sekondari. Tungependa kujua kati ya hawa, kwa sababu hawa ni binadamu hapa, kila mmoja ni binti, maana yake yuko aliyempa huo ujauzito. Kati ya hawa Na wale waliowapa ujauzito ni wangapi ambao wameshachukuliwa hatua, na ambao sio kuchukua hatua kwa maana ya kumpeleka mahakamani, yupi ambaye kakutwa na hatia huko mahakamani, ili tujue kama sheria yetu inawalinda kweli hawa watoto na hivyo vitendo viovu au hapana. Sio kwa leo, lakini hiyo itatusaidia sana ili kujua kama sheria tunatakiwa turekebishe ili hawa watu takwimu badala ya kukua ziwe zinapungua. Kwa hiyo nataka kuamini Mheshimiwa Hawa Mchafu, kwa sababu ndio uliyeuliza hili swali, utaendelea kuuliza uliza haya maswali ili tufike mahali ambapo hatusikii tena kwamba kuna mtoto wa shule ya msingi amepata ujauzito wala shule ya sekondari amepata ujauzito kwa mazingira yoyote yale. Kwa hiyo nakutakia kila laheri katika kufuatilia jambo hili, Mheshimiwa Hawa Mchafu.